Mpenzi wangu, unajua jana tulipata hela nyingi sana. Jana wateja walikuwa wengi, ndio maana tumejipatia mafedha mengi sana. Au ni yule Masai wa jana ndo mwenye baraka? Ah, wapi yule mnuka maziwa yule alikuwa atia kichefuchefu tu hapa wateja. Jamani, kweli alikuwa ananuka maziwa hadi mimi mwenyewe nilikuwa najisikia kichefuchefu, lakini tumepata hela nyingi ukilinganisha na yule dada anayekula sana siku ile, alikuja na gundu yule. Ah, wapi we mke wangu, nawe una imani potofu sana wewe, hata sikuelewi mie. Mungu wangu, lioneni ile lichawi. Wewe si ndio ulienda kwa mganga ukaja hapa na mihilizi kibao, ukasema eti tutapata hela za kumwaga. Cha kushangaza hela hatupati, mihilizi ipo tu. Alafu mimi unaniambia ndo mchawi, mshirikina, eti na imani potofu. Wewe je? We mke wangu, si ndio ulinituma wewe nikachukue dawa kwa mganga wewe? Mimi sikuwa na mawazo hayo. We ndo mchawi, wewe ndo lichawi kabisa. Tumeweka nywele wewe za paka kwenye chakula, kwenye makande, kwenye wali, ila bado chakula kinabaki, hakinunuliwi kikaisha. Wewe ndo mchawi. Halafu we mwanamke, mie sio mchawi. Kichwa kama sanamu la posta, nitakupiga mbele ya wateja mie wewe. He, mwenzangu usinitishe, mi mwenyewe na mikono hii hapa, naweza ngakupiga mpaka hizo nywele zikageuka kipilipili. Sasa weye mwanamke, naona tayari ushaanza kunipanda kichwani. Nitakuachia limgahawa lako nirudi kwetu nitambile mie. Jamani bebi, usiende, nitauza na nani mie supu? Haya, futa hiyo kauli yako, mie si mchawi, mchawi ni wewe. Sawa baba, we sio mchawi, mchawi ni mimi. Haya, Mpemba na mke wako, andaeni pesa ya ushuru kabla sijafika hapo. We baba askari, punguza sauti, unawapigia kelele wateja wetu, unaongea kama umekoswa mshale. We dada kimya, unajaribu kutukana jeshi la polisi. Polisi wapi weye mgambo wa mtaa, siye tunakujua. Eti polisi gani mweupe anayejichubua? Polisi unatakiwa uwe kazi kazi, mwanaume mweusi, ngozi ya chatu. Sasa nyie kunguru msiojitambua, naona mnanipanda kichwani. Ngoja nipige simu defender ije kuwachukua hapa. Sikiliza wewe bwana mkubwa, acha kujitanua. Sie hapa tuna 3,000, tukupe uondoke. Ndiyo kabisa, swadakta apewe 3,000 aondoke. Nyie wacheni kunichezea akili. Mwezi mzima mliofanya biashara mmepata 3,000 tu. Mimi napiga simu jeshi ya polisi kuja kuwachukua, nyie mnaleta mchezo. Weye mwanamgambo, acha kututisha. Kama hutaki kuchukua hii 3,000 yetu, piga simu hilo jeshi la polisi lije kutuchukua. Sisi wenyewe tumechoka ya maisha ya mtaani, twende huko huko makolokoloni. Kama hataki kuchukua hii 3,000 basi aite defender ije tuchukue. Sisi wenyewe maisha ya hapa tumeyachoka jamani, tunataka tubadilishe mazingira. Hapana, defender haiwezi kapakia mtu mcharuko namna hii. Nipeni hiyo 3,000 alafu mniwekee na chakula nile, njaa inaniuma. Mie nilijua tu kwamba njaa ndo inakusumbua. Defender, defender, defender waijua we mwanamgambo. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa tangu lini mgambo akaacha 3,000 eti anataka kutuitia defender. Aite tu, mimi siogopi. Sikiliza we bwana mkubwa, njoo kae hapa mezani, tutakupa 3,000 yako, pia tutakuwekea chakula. Bwana mkubwa, chakula twakuchagulia sisi, twakupa ugali na maharage. Ah, bwana mkubwa, mnanipaje ugali na maharage asubuhi yote hii? Tena twakupa ugali wa jana, ila tumeupasha ni wa moto. Aise, upo serious kweli unataka kumlisha afande viporo? Nimekwambia sio viporo, ni ugali wa jana. Sasa ugali wa jana si ndio huo huo kiporo? Afande, hicho ndio chakula kilichopo hapa. Kama hutaki sema tukupe 3,000 yako uondoke. Ah, yani nyie hamfai kabisa, mnataka kunilisha viporo? Huu mgahawa wa ajabu sana. Sasa sikia, nipeni msupu 3,000. Hiyo 3,000 yangu nipeni supu tu nile niondoke. Hapana. Hii 3,000 si hela ya supu, ni hela ambayo tunataka ikajazie pato la taifa. Mnanichanganya. Tunakuchanganya na nini we baba? Hii 3,000 yetu tuliotoa sio hela ya supu, hatuwezi tukakupa supu. Hii tunataka iende ikajazie pato la taifa, ni hela ya ushuru. Sasa unataka kula hela ya ushuru? Ha? Hakuna cha hapa. Sema tukupe 3,000 ya ushuru uondoke, maana sisi tulikuwa tunakuonea huruma, twakupa ugali wa bure kabisa, umeukataa. Basi hatuna cha kukusaidia. Ah, basi nipeni tu huo ugali. Mke wangu, mwekee ugali wa jana huyu. Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha uweke alama ya kengele.